Kinachoendelea sasa huko mtandaoni ni story ambayo inahusisha wimbo wa Alikiba Ubuyu kuondolewa kwenye channel ya YouTube ya Alikiba. Wimbo huo mpya wa Alikiba Ubuyu umeondolewa kwenye akaunti yake na msanii kutoka Congo anayeitwa SAPOLOGUANO ODENUMZ. Kwenye akaunti ya Alikiba inaonyesha kuwa SAPOLOGUANO ODENUMZ ametoa malalamiko yake kwamba Ubuyu ya Alikiba inafanana na wimbo wake NISHAKUPENDA ambao alimshirikisha Aslay. NISHAKUPENDA SAPOLOGUANO ODENUMZ na Aslay inaonyesha imetoka mwezi mmoja uliopita. Hivyo baada ya malalamiko hayo, video ya Alikiba Ubuyu imeshushwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Hii si mara ya kwanza kwa msanii huyu kuclaim YouTube. Alishawahi kuclaim wimbo wa Jux Enjoy na ukaondolewa, na baadaye ikaonekana kwamba wimbo huo wa Jux hautoingiza mapato kabisa kutokana na claim hiyo ambayo aliifungua msanii huyo kutoka Congo. Sasa hapa niko naye moja kwa moja kutoka Congo, atuambie nini hasa ambacho kinaendelea na kwa nini ameamua kuiondoa video hiyo ya Alikiba kwenye channel ya YouTube. Mambo vipi mzee?
Ya safi, labda pande hizo.
Bwana poa kabisa. Ni aje Congo?
Ya Kongo ni safi, tunamshukuru Mungu kabisa.
Okay, kinachoendelea sasa huko mtandaoni ni wewe kuhusika na kuiondoa ngoma ya Alikiba Ubuyu pale kwenye channel yake ya YouTube.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuclaim wimbo wa Alikiba na kuondoa pale YouTube?
Ya mimi nimeongea na timu ya Alikiba na mtu ambaye anahusika na hizo akaunti zake. Nilitoka kuongea naye muda huu, nimemwambia kwa mimi sihusiki na hicho kitu kwa sababu nakumbuka hata wimbo wa nani wa Harmonize kama Yanga wanaichezaje kama wanaichezaje sijui. Wamewahi kusema kuwa imefutiwa na Innoss'B, baadaye Innoss'B akaja kusema kuwa sio yeye. Nimegundua tu kuwa ni mchezo, kwa hiyo wamenitumia email ambayo imetuma nani hiyo demand. Kwa hiyo mimi naongea na management yangu kwa sababu ni brother yangu yuko sei, kwa hiyo namsikiliza aniambie ikiwa yeye ndo ameshusha au vipi, kwa sababu mimi sidhani kama anaweza kafanya kitu bila kuniambia mimi mwenyewe.
Wewe ulivyosikiliza na kutazama video hiyo, umeona kuna ufanano wowote kati ya ngoma yako na ngoma ya Alikiba?
Sasa mimi sijui hata wimbo gani ambao umeifuta, ndio maana nimekuambia na sielewi. Ndo timu ya Alikiba imesema au kuna wengine wamesema?
Lakini ndivyo inavyoonyesha hapo kwamba imeondolewa kutokana na copyright claim kutoka kwa SAPOLOGUANO ODENUMZ ambaye ndio wewe.
Ya ndo mimi, ndio maana nimekuambia naongea na timu yangu alafu nisikie ikiwa yeye ndo ametuma hii demand ili aweze kuitoa, kwa sababu mimi sina tatizo na brother.
Inawezekana kwamba watu wakaamini kile kinachotokea ama kile wanachokiona, kwa sababu si mara ya kwanza inatokea. Ulishawahi kuiondoa pia ngoma ya Jux Enjoy
Ya wimbo huo ndo nilikuwa nao tatizo, kwa sababu kulikuwa kuna tatizo nao pamoja na huo wimbo.
na hii ya Alikiba
Mimi sina tatizo na brother kabisa, sina tatizo. Ndio maana nakwambia sielewi, kwa sababu nimeongea tena na timu yao, nimewambia sielewi. Na naona watu wananishambulia na kunitagi tu sana kuwa mimi nimehusika, japokuwa mimi sijahusika. Kwa sababu kipindi nimefuta wimbo wa Enjoy mimi mwenyewe niliongea, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakijua, lakini hiki ambacho kimetokea sikielewi.
NISHAKUPENDA ambayo umefanya na Aslay, mapokeo yake yakoje huko Kongo?
Ya.
Na una mpango wa kufanya kolabo tena na wasanii wengine wa Tanzania?
Ya, inafanya vizuri, inafanya vizuri sana. Mungu amebariki kabisa, inafanya vizuri. Na ina kazi nyingi sana wasanii wa Tanzania, kuna ambazo hazijatoka na ambazo zitatoka hivi karibuni. Ya, ni wengi tu, ni wengi tu. Sema sijaruhusiwa kuwaweka wazi kivipi.
Umetisha sana. Basi utanijulisha kwa kile ambacho utazungumza na kaka yako ambaye ndio umesema ni manager wako.
Ya,
Ni nini hasa kimetokea? Kwa nini hiyo video ya Alikiba imeondolewa na jina lako linaonekana hapo?
Shukran sana.
Mimi naitwa Ibrahims. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.